Timu kongwe, ni timu ambayo imetoka kucheza mashindano ya kimataifa na imeweza kufuzu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu aweza kumaliza salama.
Lakini licha ya yote hayo, pengine katika maandalizi yenu ambayo mlikuwa mnayafanya, mlitegemea kupata matokeo ya namna haya na mpaka siku ya leo?
Tukutegemea kupata matokeo ya namna haya sababu tulishafanya maandalizi tukajua ubora wa Simba na madhaifu yao. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate hata mbili au tatu, 3-1, 3-2, ilikuwa tushinde. Lakini ubora wa wachezaji wa Simba wameweza kutuadhibu.
Jana mlifunguka katika mchezo wa leo, mnakuja na kujifunza zaidi. Pengine mmejifunza nini katika mchezo wa leo?
Tulisema tunakuja kujifunza kutokana na aina ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi ni wadogo. Kwa hiyo hawana uzoefu, hawana ule ukomavu. Kwa hiyo wamekuja kujifunza na imani tunapoenda huko watafanya vizuri zaidi.
Kocha kiufundi sasa tuambie, tumeona kwenye kipindi cha kwanza mmeruhusu magoli mengi tofauti na kipindi cha pili. Nini ambacho mlizidiwa zaidi?
Kipindi cha kwanza kitu kilichoweza kutuchanganya ni goli la mapema. Na vijana wakapata wakawa kwenye pressure. Lakini tusingefungwa mapema na imani hata wasingefika sita.
Jana confidence ulikuwa unaiona wanayo?
Confidence ilikuwepo, ndio maana unaona hata goli la kwanza tunapofungwa sisi ndio tunamiliki mpira. Kwa hiyo tunaweza kujifunza zaidi.
Bila shaka umeshamtambua mchezaji ambaye alikuwa ni hatari sana kwa wapinzani wako. Ni nani? Na pengine labda uliwaambia wachezaji wako kwamba huyu ni wa kuchunga sana.
Wachezaji walikuwa ni hatari ni wengi na kila mchezaji anapokuwa uwanjani lazima aweze kuchungwa. Kwa hiyo cha msingi tu ni vijana wamefuata maelekezo. Shukrani. Shukrani.